Niaje guys, this is KFD, Kenya Football Dialogue, and vile tuliwaambia tunaongelea football just from grassroots, na leo niko na my friend hapa atajiintroduce.
My name is Esther Waweru. I'm a fan of Nairobi City Stars.
Okay.
Yeah.
Na leo tuko na vijana wajiintroduce tuwajue. Yes, tuanzie huko.
Kwa majina naitwa Hassan Kazungu Baya.
Baya.
Mm-hmm.
Okay, na wewe?
Anaitwa Tuno Mwangi, nachezea Bull Star.
Hasa unachezea timu gani?
Former Liberty.
Former Liberty.
Yeah.
Saizi hauna timu?
Sahii nimekuwa kwa injury, sasa free agent.
Okay.
Yeah.
Ah.
Mi naitwa Sean Juma na nacheza African Warriors Division 2.
Ah. Ah. Big two. Okay. So games ziko aje huko chini?
Ziko poa.
Tuanzie na Hassan Liberty. Liberty mko mnacheza league gani?
Div 1.
Mko mnacheza Div 1? Okay. So experience iko aje huko?
Yeah. Mimi naweza sema iko poa. Poa kulingana na hiyo season nimecheza ilikuwa fiti, juu ilikuwa mara yangu ya kwanza kucheza Div 1.
Na kuma Liberty tushacheza nao tukiwa Mwatate United, wakiwa Div 1. Wasi wako very physical na wanajua ball. Okay, experience yako iko aje huko?
Mimi iko poa kulingana na venye nilikuwa nacheza na watu nilipatana nao, at least naweza sema ilikuwa iko fiti. Yeah.
Home ni wapi mtaa?
Mombasa.
Kwa hivyo ulikuja Liberty kwa sababu ya ball.
Mimi nimesomea huku.
Mombasa lakini umesomea huko.
Yeah.
Okay.
Mm-hmm. Tuno, ni aje?
Mm. Sawa sawa.
Aya, jiintroduce tuambie football yako career imekuaje? Bull Youngsters ni ya mtaa, si ndio?
Mm, sawa.
Challenges zimekuaje? 'Cause najua ukicheza mtaa lazima like kuna challenges zenye ziko hapo.
Challenges ni mingi, haziwezi kosa.
Mm.
Sana sana kwa bola ya mtaa.
Mhm.
Saa unaweza enda grao upate hata mpira ni moja, tuko watu wengi.
Mm.
Sahii hata bola haiwezi fanyika.
Mm.
Bado na tuna learn lakini hatukatai hakuna masponsors lakini makocha wanang'ang'ana.
Mm.
Wanatafutilia tafutilia mpira. Lakini tuna learn bado ni tunatoka tuna learn tu fiti.
Mhm.
Ni pole pole tunajua itajipa. Tunaangalia bado huwezi lose hope hivyo mapema juu unajua tu ni hiyo mpira.
Mm.
Unaweza pata kwa kitabu hauko fiti lakini grao imekubali.
Grao uko fiti.
Sasa
Ah.
Bado unasoma?
inabidi tu. Nimemada last year.
Mhm. Unacheza position gani?
Nacheza midfield yote, naweza cheza yote midfield lakini.
Ah, nice. Na wewe Sean?
Mimi niko fiti bana, jua ni kujituma tu na hii mpira pale inanifikisha, pale inaenda.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Lazima kwanza tumweke Mungu mbele.
Mm.
Sure.
Hata pale nimefika tu hapo mpaka nashukuru Mungu sana.
Mm.
Tuambie umetoka wapi bana? Sio tutaka tujue.
Mimi nimeanzia mbali. Nimeanzia shule. Mimi nilianzia shule mpaka nikakuja nikamaliza na bado ndio mimi nang'ang'ana nione pale God atanipeleka.
Mhm. Mhm.
Miaka unacheza timu gani?
Mimi natamani sana nicheze Kenya Police.
Mm.
Okay.
Uko na role model huko?
Niko nayo huko Messi.
Unaangalia nani? Ah. Messi Ambulu ama mgani?
Messi
Kijana huwa Kibera huyo.
Huyu wa Kibera huyu?
alikuwa injury.
Ah. Eh, amerudi sasa.
Amerudi.
Eh.
Kwa hivyo unacheza, unasema unacheza position gani?
Sasa wingback, naweza cheza defense yote tu, yani tuseme tu defense yote mzima.
Messi anakuja hadi katikati.
Mm.
Nini na kuinspire kwa Messi, kina kwa Messi?
Touch yake kwanza. Ana check ni mtu tu yani ako speed, speed yake inanifurahisha. Decision making yake pia.
Unasema unacheza timu gani?
This is African Warriors.
Hiyo iko based in Ongwaro, Dago ama wapi?
Ni ya hapa Karen. Ukienda Bomas huko.
Oh, tutakuja huko. Tutakuja tuangalie huko. Okay. So unacheza under coach nani?
Ni coach Brayo, lakini kwa sahii nacheza under coach Jesse.
Mm. Mm. Oh, huyu wa Red Verde.
Warek Vadi.
Oh. Ako based wapi?
Yeah, yeye ni mzuri.
Mm.
Yeye ni wa hapa tu Bull, Tunatrain ya shule, kuna shule inaitwa shule ya Bull. Huko ndo tunatrain hata leo jioni tuko hapo.
Oh.
Mko hapo.
Tizi kama kawaida.
Okay.
Kujituma tu.
Challenges gani mnapitia huko wanasema zikirekebishwa nyinyi mtakuwa poa?
Poa. Mi kwanza hapo upande wa mipira, jezi, naona hizo challenge kupitia.
Mm.
Ni equipment, unaweza pata kama niko na boots, ndio?
Equipments.
Mi niko na hiyo boots, lakini unapata hiyo boots ndio ya training, ndio bado napigia game.
Mm. Mm.
Si unaona? Unapata tena zingine zimeraruka, lakini bado ni hivyo hivyo tunang'ang'ana juu ni hapo mtaa tunakufa tu kimoja tu na watu wengine. Hata kama saa ingine tunaweza kuwa watu kama 30, mpira unaweza pata ni kama tano ama sita.
Okay.
Mm.
Sasa unapata ile drill mko mfanyishwe kama ya ball work haiwatoshi. Bado inabidi kocha atumie mbinu mambinu mpaka kuna watu wengine wanaweza weka kando.
Na hapo kuna talent.
Na hapo kuna talent, si ati hakuna talent. Hata ukaweza kuja uangalie touch inapigwa hapo wase.
Mm.
Touch ya maana maana, ma decision making ziko fiti. Wachezaji wako poa kabisa.
Okay. Tunu, wewe mnatrainiaga wapi?
Pia mimi nimejoin Coach Jesse. Hapo hivyo tunatrain tu hapo shule ya Bull.
Pia mko timu moja?
Kwa sasa tunatrain pamoja lakini
Oh.
Kutrain na train pamoja lakini sasa teams ndo different.
Ndo different. Oh, sasa shida ni kiwanja ama?
Eh.
shida ni kuna hii ya Coach Jesse anachukua ile time mtu ako free, lakini kuna utaenda kwa timu yako. Masaa timu yako ikifika kutrain kama ni jioni unaenda, lakini kuna ile ya Coach Jesse tunaweza amka asubuhi ni personal hiyo.
Mm. Unapiga yako extra.
Hiyo ni yako sasa, hiyo ni extra yako extra unajipigisha.
Okay.
Mm.
Na wewe miako umecheza timu gani?
K-Sharks hapo.
Kariobangi Sharks. Eh, na kuinspire huko.
Baro.
Baron Ochieng.
Ngoliman.
Ngolo midfielder number 6.
Ngolo Kante.
Ah.
Kale ka midfield kamerudi baadaye kalikuwa injured.
Eh, asharudi alikuwa injury akarudi. Mm.
Unacheza position gani?
Naweza cheza 6, 8, 10 yote tu napaka.
Ah, okay.
Na wewe Hassan, unataka kucheza timu gani?
Siwezi jua, ni mpango wa Mungu.
Ah, Hassan bana.
Like unaweza una admire kucheza timu gani?
Kwa saa hii sijarudi kucheza ball kwanza,
Ah. Mm.
Ume give up na mpira.
niko kwa harakati ya mimi itakaokuja nitafanyika.
Ah, ah, una admire kucheza gani? Eh.
Juu siwezi sema nitachezea polisi wapi na bado niko na process ya injury, bado nashughulikia injury.
Huyu Hassan ni familia. Kama tushai meet kwa game.
Lakini Hassan lazima ujue what next. Like nataka nifike hapa ama na admire player fulani.
Sasa emu iko, lakini sasa ile kusema sasa hii nataka kuchezea polisi
Ah.
Hassan tunajua Hassan before
na bado
Na si ushapona?
malize. Hassan tunajua aim yako ya kwenda kucheza Europe haiko. Tunaona
Anza na huku kwenyu.
mimi nilikuwa nitoke.
uende wapi?
Nilikuwa nimepata timu Somali.
Eh.
Ah.
Sasa hiyo time nilikuwa niende, na time pia nilikuwa naanza kutrain na Liberty.
Eh. So ulikuwa uende Somali. Sasa bado utamani kwenda Somali.
Sasa sijajua bado. Mwenye niko na yeye
Vision una vision ya kucheza timu gani KPL?
Okay, unatumia agent. Ah.
Oh, okay. Lakini hakuna timu Kenya inakufurahisha. Unaachia Mungu.
sina mpango wa timu wa Kenya.
Ona mpango wa kucheza huku kwetu.
Kenya sina mpango.
Ah,
Una
Pengine itokee tu sema yenyewe saa Mwenyezi Mungu amenijalia na hapa ni sawa.
jameni.
eh.
Ah.
Sasa hiyo ni gambling. Hiyo ni gambling.
Mtu
Mpira ni hivyo.
Mimi na feel
anaanzanga kwao ndo uende kwingine sasa.
kweli.
Mpira ni hivyo.
Ndo Mungu
Wa gamble.
Hauna hata mchezaji mmoja unatamani like nicheze kaa Ngolo sasa hivi?
kama venye vijana wamesema.
Kenya nitatamani nani? Sema nataka kucheza kama huyu, kila siku niko naye.
Ataka uko na Yesu like unatamani nataka kucheza kaa Omar.
Nikitamani mimi nishafanya.
Ushafanya hivyo vitu.
Aya.
Nikitamani mimi nataka nitamani kucheza kama huyo, nikifanya.
Hey.
Huyu ni akona denial. So wewe uko mko Div 1.
Huu ni mkali huyu.
KPL kuna timu gani hivyo ukiona? Kando na wewe kutamani kucheza, structure hiyo timu unaona imekuvutia, yani wako very organized, yani ni team una wish siku moja ungekuja chezea hiyo timu. Sawa, unajua tunaachia Mungu ndo akufikisha hapo. Timu gani inakuinspire? Ukiona tunaona structure hii timu, hata kama hutaki kucheza, unaona hii timu structure yake iko poa, imepangwa poa, as in ukiomba Mungu unaambia Mungu nilete timu kama ile, kama si hutaki lakini timu kama ile.
Mm.
Kulingana na mashida ya Kenya tunasema timu kama Polisi, Bandari hivyo.
Bandari juu umetoka Mombasa.
Tusker, Sona, si ati juu nimetoka Mombasa. Unajua pia wafaa waende pa.
Huyu ameconcentrate sana kwa pesa, which is fine. Wanaangalia ile team ziko na pesa kulingana na
Yeah, true. But naangalia pia like ukienda team fulani utapata playing time. Hiyo ndio kitu ya maana. Like,
Playing time huwa iko. Kama wajitambua, lazima utacheza.
Unacheza namba ngapi?
Mimi naweza cheza back four, naweza cheza offensive.
Eh? Eh.
Mimi tu coach leo akiamua leo hapo ipige, anaipiga.
Eh. Ni kocha kwa aamue unacheza wapi, wewe uko sawa.
Akiamka tu akiniambia leo ipige hapa,
wewe ni utility player.
Kijana na confidence. Eh? Ni shida sasa umempa Mungu mambo mingi.
Nice, napenda.
Ungemwonyesha Mungu nataka kwenda wapi, alafu sasa mwambie Mungu ni bless hapa, nataka kwenda hapa.
Eh, hapo.
itakuja time nikijua saa hapa na naweza kimbia, naweza piga pasi, naweza fanya nini.
Eh?
Natoka kwa injury juzi. Sasa ndio nimekuja huko at least nipate.
Eh. Sasa umesema uko na agent. Agent umemwambia unataka timu gani sasa hizi?
Bado
You me as a player structure, as in player huwa anataka kuna vision.
Mm,
Mimi nataka saizi nianze Div 2, pate challenge Div 2, nikuje NSL, NSL nikuje KPL.
mm,
Hao na vision ya kucheza KPL, lakini unasikia wanaenda zoezi, kuna lazima uende kistage, natamani hapa nifikie hapa. Juu hata agent huwezi muapproach kwambia nataka kwenda Somali.
sasa Kenya,
Ndio Somali watakuuliza uko na profile gani? Juu hizi timu za majuu lazima uko na profile. Umechezea timu gani Kenya?
Kenya ligi sijacheza ni Premier peke yake.
Oh.
mm.
Sasa huwezi enda kucheza itakuwa ngumu sana kwenda kucheza Somali Premier na Kenya hujaicheza Premier. Watakuuliza Kenya mbona huchezi Premier?
Lakini Omar, ukiangalia players most
Hakuna wengi
Mhm.
wanaenda Somali.
Waenda Somali.
Unapata ako Div 1, Div 2 ama NSL anaenda Somali.
Anaenda kucheza Premier huko.
Premier huko. So in behind it money is involved.
Oh. Oh, Somali wanalipa poa?
Hakuna kitu ingine. So napata sasa an example Kashon venye anaenda Karen, hiyo anatumia fare.
Mm. Mhm. Fair transport.
Na ni yeye ndo anatoa kwa mfuko ama anaomba mzazi.
Kweli.
Unaona pia it's a bit challenging. Na unaona kuna place yenye utapewa do yenye ni poa.
Mm. Wanatoa do. Sure.
So you just go with it.
Kwa hiyo Somali ganji iko poa.
iko
Eh, sasa hiyo chance ilikutoka aje?
injury temu nikienda Liberty ilikuwa nimebakisha kama wiki, tukienda friendly BP nilipatia injury yangu BP.
Mm. Oh. Vipi ni wapi?
Kawangware.
Kawangware, grao fulani iko huko juu.
Wabiri Primary.
Ah.
Mm.
Okay. Na nyinyi? Pia nyinyi mmeachia God. Lakini at least nyinyi mko na vision mahali.
Mm.
Yeah.
Pambana tu.
Ongea na FKF wanawasikia saizi kuna new people in board. Sasa Mariga alicheza mpira.
Fresh start.
Fresh start kuna nani Hussein ana vision poa sana from grassroots. Tunawaambia aje?
Mi kitu naweza sema, ona hii side za Kenya. Kenya tunafocusigi na side moja kutafuta wachezaji.
Mm.
Side za Nairobi huko ma Western. Wafika hii side kwetu wanaitaga hii side huku ni Kajiado, huku ni kwa
Mm.
Na nasema hakuna mtu mwenye anajua mpira.
Wamasai watu wajui ball. Hakuna talent.
Eh.
Umeelewa?
Sina ule midfielder wa Kenya kutoka Kajiado
Sasa
Nani?
au dada.
Odada si ndio nakwambia.
Odada Alex.
But sasa ukiangalia profile yake,
Odada ni mtu amecheza hapa.
Eh?
like hao ni wasee wenye wanapikiwa, like in short wakuja tu ghetto.
Wakuje ghetto.
Yeah.
Ghetto kuna football.
Okay.
Yes.
Nasema kule talent iko.
Talent iko. Lakini shida tu ni wanasemaga huku ni Kajiado huwezi fika. Ati tunaenda huku ni kwa Wamasai wale wajui ball. Ndio tunawaambia kujeni wakuje waangalie.
Mhm.
Naona mpaka kina Kapeno wa Gor.
Mm.
Mm.
Hao ni wasee wanakujaga hapo mpaka kucheza ball.
Na ule Onyango wa Kenya Police huyo ako na injury.
Yeah. Yeah.
Alitoka hizi sides.
Eh, ni huko.
Yeah, ni wa hii sides. Mm.
Amechezea inaitwa aje hii timu ya Kerarapon?
Bonanza.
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 Unaanza.
Eh.
Na pia kuna brother yake bado anacheza hapo Bonanza.
Anachezaga.
So unataka FKF, unajua sasa FKF wanasimamia ligi.
Mm.
Rather than kuongea na FKF, pia unaweza ongea na hizi timu zingine.
Mm. Zingine za premium.
Juu sasa timu zote za Premier ziko
Scout.
na junior team.
Mm.
Ukiongea FC kuna FC Youth, Kariobangi nadhani kuna Kariobangi Youth.
Mm.
Si ndio unataka kwenda Kariobangi, unaweza anza from youth, kuna Gor Youth.
Mm. Mm.
Ushaona?
Mm.
So una call up scouts wakuja waangalie talent huko chini.
Eh, wakuje waangalie huku kuna talent sana. Ni vile tu hazitoki.
Mhm. Mhm.
Unapata msee, wewe ni boys, umecheza umecheza bado kuna ile masaa unaboeka, unasema ah, wacha hii mpira ikae, acha nikafanye kitu ingine.
Mm.
Unaweza kuwa utapata huyu jamaa ukimweka grao hakuna kitu afanyii watu.
Mm.
Anawalaza mbaya.
Yeah, huku kuna talent mingi sana.
Like Omar,
Wanataka ile support, eh?
Wakuje.
ukiangalia mtaa yetu, vijana si hata wajui ball, wanajua ball. But unapata hiyo mtaa ishamuingia ndani, unaona?
Yeah, kweli kweli.
So anaona hii ball ilipi, hakuna msee mwenye anaweza ni scout anipeleke mahali fulani.
Sure.
So siache tu niingie kwa drugs, unaona?
Ningia kweli kweli.
So unapata huyu kijana alikuwa talent, yani we inakuuma juu unamwona yenyewe huyu kijana ni talent, but huwezi, like hauna hizo channels za kuangalia, una get?
True, true.
So most of the players huwa wanaangalia an example, vijana waende tournament, let's say Five Star Entertainment weke tournament. So unapata hata akijituma na apikiwe, lakini uangalie profile yake anasema huyu kijana bado ana experience, ametoka huko chini. Una get?
In short ni welfare yao inafaa iangaliwe. Juu wakienda kucheza boli wafu kwa wanajua kitu watakula wakirudi.
Yes. Yeah.
Okay. So
'Cause utaenda tournament tena upewe 200, hiyo ni ya leo tu. Na utapata maybe huyo kijana ako into drugs. So hiyo 200 ni ya nini? Si ni ajabu tu peke yake.
Anaingia jaba.
Hakuna kitu ingine.
Lakini mimi nataka mkue ma role model. Juu hii football ya Kenya tui accept saa hizi bado haijaanza kulipa. Unaniget? So na ndo ufike pale lazima ustruggle.
Lazima, lazima.
Unaniget? Kuna kitu inaitwa patient kwa football. Unaniget? So muonge na hawa si wako kule. Football inafight watu kwa drugs. Na ndo ufike KPL ama ufike NSL, inataka ile patient. Kitu ya kwanza ni discipline. Si ndio? So mimi naona kweli football yetu iko down, lakini kitu ya kwanza ni kuaccept, si ndio? Alafu to fight, si ndio? Au unasemaje, Sean?
Lazima tuwapee.
Kama unataka kucheza Sharks, kuna Shark Youth, si ndio? Lazima ufight kufika pale youth. Wakuone from up, si ndio? So let drug not be an option.
Na discipline.
Na discipline.
Hakuna kitu ingine, utaenda mahali bila discipline.
Sure.
Hata ukuwe mdeadly aje, bila discipline hauwezi enda mahali.
Au Omar unatuambia aje? Mrembo unaitwa?
Asante.
Sana sana.
Hassan, Hassan unatuambia aje?
Lakini pia venye unasema iko sawa, lakini pia waweza kuwa na kila kitu, lakini una hii kitu kushikwa mkono ni muhimu sana.
Connection sasa.
Unaweza pata niko na discipline, niko na kila kitu, naicheza mtaa, naipiga, lakini ile mtu akuja kukwambia tuende pahali fulani ama kuweke pahali fulani ndo hakuna.
Hakuna.
Ndio maana wana mtaa wapata mavijana tuko wengi tucheza ball. So wanafika maskani, wanasema wanaita maskani. Si kwa tu kosi tunasema ni maskani. Mtu anaweza kaa na mtu akwambia mimi nilipiga. Kitu nilikosa ni connection, lakini nilipiga.
History.
Ukiangalia hiyo jua ball. Lakini sasa ile mtu akumwambia
So our old parents mara nyingi wanakuambia, unajua mimi ningesoma. Ni fee tu nilikosa.
So angeshikwa mkono, angekuwa mbali.
Ningeshikwa mkono sasa ningekuwa rais. Sasa unasema
hiyo na seti hakuna wako, lakini hawashughuliki, yani huko mashinani hawashughuliki nazo.
Like kuna tu
okay.
Juu jamaa
utapata hata kuna msee mwenye ni wa mtaa ako na hizo connection but
Unajua, speaking on other guest, kasema our corporates mostly wana concentrate na KPL na NSL. Unaona mostly ikija Azam, ikija Betika, wakishuka sana ni NSL. So if at all wakishuka huku chini, unasikia vijana wako na talent. Kuna odi mtaani, si tournament peke yake time za December. Talent ziko. Create hizi tournament za chini ma Div 2, kuna nini tournament
Regional
County,
Vijana.
county, watu wa facilitate hata transport za kwenda game, wakuwe facilitate hata welfare yao after game.
region.
Nadhani tutakuza talent poa. Juu tumeona under 20 wenye walikuwa na perform the other time kwa CECAFA, tulitoka kwa finali na ni vijana wadogo.
final.
Hata mostly walikuwa na wish hao vijana mbona split Harambee Stars, hao vijana wadogo wanafaa kuchukuliwa huko from the ground, si ndio? Sawa sawa, thank you for having you guys. Tutakuja huko kwa ground. Tutakuja ground tuone venye mna train. Hizo challenges tuone challenge mnapitia, tutaweka on air watu waone, si ndio? So thank you for having you.
Tuna wish all the best. Discipline majamaa.
Safi.
Na God kwanza, sawa? Na patience. Una work hard. Ndio utake kitu lazima uworkie hard, lazima usweat.
Sure.
Hakuna rahisi.
Lazima.
Thank you guys for being with us. I've been your host. Niliwaambia nawaletea football from grassroots, not only professional league.
Jua hizo challenges wasiopitia huku chini, na tutaenda mpaka kwa ground jue shida wanapitia huko, at least kama zinaweza kuwa resolve. Aim yetu ni challenges zao zikuwa resolved. Hawa vijana wana talent kubwa. Usikie kijana anakuambia wako almost 30 kwa ground, wanatumia balls mbili. Wakipata watu wanawasupport, I think watakuwa far. So thank you, subscribe, comment hapo chini place mnataka tufike, tutafika. Tunaanza tour soon. Tuambie unataka tuje mtaani kwako, tuambie mtaani kwako ni wapi, we'll be there. We'll raise the complaint na kila kitu kitakuwa sawa. Thank you. See you in the next video. Asante my guys.